Ila shemeji, kitendo ulichokifanya sio kizuri.
Kipi hicho?
Au kwa nini unamliza mtoto wa watu namna hiyo?
Ah. Unajua nini shemeji? Nyinyi wanawake mna matatizo sana.
Wewe amekufanya nini yule?
Yule mwanamke pale mtaani pale mbea hatari.
Sasa alikuja juzi kunilalamikia hapa.
Ndio.
Tabia yako sio nzuri. Wewe amekufanya nini yule?
Unajua shemeji, huyu amekuficha pale mtaani kugombanisha watu, yani mbea kinoma, tizo la hatari.
Sasa shemeji, kama swala lenyewe linaombea, hilo ni swala, si ni swala la kukaa tu na kuzungumza naye.
Mara nyingi mimi nasema naye yule, naweza nikasema nyinyi wanawake mna matatizo tena makubwa.
Karibu mume wangu.
Ah, blaza.
Usipokee. Acha tu usipate shida.
Jamani.
Acha tu usipate shida.
Sasa mume wangu sinaona umechoka nalo.
Mbona mtoto anakula mboga?
Lazima ale mboga, si ajala ugali.
Taratibu wapi huo?
Vipi blaza?
Ndugu yangu.
Hey.
Habari yako bwana?
Salama kabisa za mwili.
Habari ya nyumbani?
Safi kabisa.
Sawa. Nashukuru Mungu.
Za kutoka kwa mume wangu.
Bwana, mimi nitokako kwema.
Sasa pendesi hiyo si unipe nikaweke ndani.
Hili lisikupe shida mke wangu, relax. Halijafika pahala pake.
Sasa napokea naenda kuweka ndani au linapitiliza?
Na halina uzito wote wa kunipa shida.
Au linapitiliza?
Sijamaanisha lisingefika humu ndani. Hili limeshafika ndani lakini lina utaratibu.
Aya sawa.
Madhubuti thabiti. Mwanangu, itapikwa usijali. Lakini muda mwafaka.
Bora umekuja.
Hili likaa hapo. Mgeni samfika sasa hivi au
Amekuja muda.
mgeni huyu?
Muda mrefu ni kwa
Amekuja muda.
Naongea basi. Au.
Kaa hapa mwanangu. Da, kula.
Wewe unaharibu taratibu hapa nyumbani.
Sababu gani?
Kila siku unapingana pingana na mimi. Na ndio maana ile dudu mimi sijatua.
Kivipi?
Kwa sababu nijua nikikupa wewe hapo utatoka na kisu utamega. Utakula watu wengi.
Kwa hiyo mimi kumega lidudu kula shida.
Usilione kubwa mwenyewe alinitoshi.
Kwa hiyo utamaliza hivi.
Usilione kubwa alinitoshi. Ukitaka kuamini alinitoshi, nimetua.
Sasa utaratibu gani?
Nimetua.
Yaani bora umefika unipe hela nikanunue mboga tule na mgeni.
Swala la chakula halirahisishwi.
Kivipi?
Sio kila atakaye kuja hapa upike chungu. Huu unga una utaratibu.
Utaratibu wa
Mimi ninavyonunua unga kwa sababu ya watu watatu. Mimi, wewe na mtoto huyu. Sio mtu mwingine. Anavyokuja mtu mwingine nisalimia aende.
wewe si mdogo wako yule.
Sawa tena wadamu.
Sasa
Mimi nina mwezi mzima toka ianze tarehe 1 ya mwezi huu sijatembelea kwake.
ni mapendekezo yako.
Usibishane. Mimi ndio ninayetafuta chakula na ndio nina misingi ya kupanga ulaji wa humu ndani. Hapa huyu mwelekeze kwa tunaondoka, mimi nimekuja ghafla naingia ndani kubadilisha nguo, tunaenda kwenye sherehe. Kwa hiyo ratiba ya kula hapa haipo. Na hili limeiva ndani. Umegaji mpaka nirudi mimi ndio nitamegesha.
Sasa blaza, hii simu niliyopigwa hapo kuna tatizo.
Tatizo.
Mtoto wa rafiki yangu katika kula samaki miiba imemnasa. Kuoni.
Pelege huyo
Jamani.
Ukelege.
kwalu.
Wao. Basi ndio hivyo na wao ameshamkimbiza hospitalini, kwa hiyo nawahi kwenda mara moja.
Kuona unaenda huko.
Lini?
Ila shemeji mngesubiri chakula bwana.
Ah, shemu mimi pia tu kwa tembelea kuwasalimia. Ila kuja kwanza niwahi hilo jambo.
Haya sawa shemeji. Karibu tena.
Wewe wai.
Sawa.
Haya. Bado nataka tugombane. Hapa hapa liwe ovyo.
Mume wangu choyo hiyo, yani hilo choyo.
Hapa hapa na hili lisimegwe mpaka nije nipange utaratibu thabiti. Chakula natafuta mimi.
Huo uchoyo mume wangu, tabia mbaya eh?
Uchoyo wa nini bwana wewe? Unanipangia mimi chakula, mimi ndo natafuta hapa nyumbani. Uweze kupika pika ovyo hapa. Hawapiki ovyo hapa. Hakuna anayekula hapa. Natafuta na mimi hapa. Wow.
Babako mchoyo mwanangu.
Chakula hicho mbona tunalea nje?
Sasa si kawaida tu hapa tunapata kivuli mume wangu sasa hivi.
Kawaida kulea chakula nje.
Jua kali uani huko si hakuna kivuli huko.
Ulaji wa nje sio nzuri.
Tunakaaje? Sababu gani?
Kwa sababu ulaji wa nje anaweza akatokea mtu ghafla tu pa hajahesabiwa chakula.
Si anakula kwani akila si ndo riziki yake?
Hii robo imeandaliwa kwa sababu ya mtu ambaye umeje sitaki kuja hapa.
Ni riziki yake.
Hivi mke wangu, maisha ya kunipinga kila siku yataisha lini?
Sasa mimi nilichokupinga kitu.
Mimi kila ninachoongea wewe unanipinga. Umeelewa?
Kwa hiyo tungekaa juani pale.
Yaani unielewe hata kidogo.
Kwa hiyo mwanangu tabia utaacha lini?
Kwa tabia nini?
Leo uchoyo utaacha lini?
Ucho.
Ila
Natunza unga ndani usiishe ovyo.
na tabia sijui utaiacha lini mume wangu.
Wewe hapo kula, akipita mtu hapa karibu anakuja kula.
Chakula changu.
Kwa sababu gani?
Nimesema hawezi kula chakula cha mimi. Mwisho. Na tunapopingana mimi na wewe, haupo makini kwenye hili jambo.
Siwezi kupika au?
Kupika uko vizuri, I'm good society.
Sasa siko makini kivipi?
Mambo ya kula kunibishia. Tule nje hapa akitokea mtu.
Wewe hapo kula, akipita mtu hapa karibu anakuja kula.
Chakula cha mimi hakuna anayekula. Enjo, enjo.
Hata kwa nini wasile lakini?
Enjo, enjo.
Wewe mbona uko hivyo?
Huu wakati wa kula mimi sihitaji matatizo na wewe. Tule nje hapa akitokea mtu.
Sasa tunamkaribisha akija kula sina.
Huu kwa sababu yetu wawili mke wangu.
Wenyewe. Naona mnakula huku mnapunga upepo.
Si unajua, karibu mdogo wangu.
Na nimefika muda mwafaka.
Sana, sana. Karibu mdogo wangu.
Sema.
Na umefika muda mwafaka.
Kwa kweli nimefika muda mwafaka.
Maji haya hapa. Umesema nini na wewe?
Na nimefika muda mwafaka kabisa.
Karibu nawe tule mdogo wangu.
Aya dada.
Nawe tule.
Ale nini?
Chakula.
Cha nani?
Nini chakula tunachokula?
Huu ugali umeandaliwa kwa sababu yangu mimi na wewe. Kama unataka yeye ale, inuka wewe toka, yeye ale. Hapa ali mtu mwingine.
Mume wangu huo uchoyo, hiyo tabia sio nzuri. Alafu unavokula hiki chakula au yeye anavokula ndio riziki unaongezewa ndani ya nyumba.
Nikwambie kitu, hichi chakula ali.
Kwa sababu gani?
Nimetangulia kukuambia sasa hivi. Ona Mungu anavyoonyesha matukio. Tusile nje. I'm give society.
Bwana mdogo wangu nao achana na shemeji yako.
Hawezi kula hichi chakula. Angel usinitibue.
Wewe mwanaume ukoje wewe?
Angel usinipande kichwani. Anakulaje hichi chakula? Hichi kimepikwa kwa sababu ya mimi na wewe.
Asipokula yeye na mimi naacha kula.
Itakuwa vizuri. Unazila?
Dada mimi naondoka.
Ah, safari njema shemeji.
Mdogo wangu bwana kula kidogo.
Mkunywa maji wewe nenda uwai jua kali. Msaada ni maji.
Mume wangu. Sio vizuri hivyo lakini.
Vizuri nalinda unga wangu ndani.
Baadaye dada.
Haya shemeji.
Kula kidogo bwana mdogo wangu.
Haya kidogo chakula akapika chakula.
Wewe tabia gani hiyo bwana wewe? Mbona tabia mbaya lakini?
Kata kibao wewe.
Sio kwa mwanaume wewe mpenda kula.
Hebu inuka na wewe utoke basi kama unataka kuzila.
Yaani hapo dada.
Zila na wewe. Safi. Safi. Safi.
Kula ushibe.
Namwagie maji na usoni. Nilijua umetia kwenye chakula mbona ungenikomoa.
Niangalie kwanza uchoyo.
Uchoyo choyo mtu amkuja sasa hivi hapa afikie kula chakula. Na nyinyi mbona mnaishi chakula? Ha? Mimi mwa wawili hapo. Mbaya. Ah, kwa kuzila safi kweli. Anajua chakula. Hayo ungekula na wewe nisingeshiba.
Yaani mdogo wangu mimi mwenyewe limenifika hapa. Umeona? Yaani mimi mwenyewe limenifika hapa. Sijapata kuona mimi mwanaume mchoyo kama yule. Sijapata kuona.
Dada. Sio kama nimekushika bega ili uumwe. Hapana. Ila dada. Dada, dada. Nimekuita mara tatu. Hivi unakumbuka mara mwisho kuja kwako mama lini?
Muda mrefu.
Dada.
Au ndo usiseme kabisa.
Kaka, mjomba. Sasa nikwambie tu ukweli. Wamekutenga kutokana na hizo tabia za shemeji. Yaani mimi ndo ambaye nilikuwa nakuja kwako najileta kwako. Lakini kutokana na lile alionifanyia shemeji juzi, unioni tena nikikanyaga kwako.
Mdogo
Mchanga huko. Huo ndo ukweli.
wangu, huko sio kuongea. Kwa sababu wewe ukisema usije nyumbani kwangu na unisuse mimi, maana unaniweka kundi moja na shemeji yako. Siku ile umekuja nyumbani nimekupokea vizuri mdogo wangu, tena kwa shangwe zote. Nimekupokea karibu, nimekusogezea na maji ili ule. Lakini yule shemeji yako sasa, wewe mwenyewe umejisikilizia. Hali hapa, sijui kufanyaje, anasogeza na maji anaweka pembeni. Hawezi kula chakula changu, sio mimi. Maneno yale hayakunitoka mimi mdomoni mwangu. Lakini mimi nilikuwa lizaa wewe ufanye nini ule. Kwa hiyo utakaposema kwamba mimi siendi tena kwa dada au sijui simtafuti tena dada, manake unaniweka kundi moja na nani? Na shemeji yako.
Hivi unajua ukicheza na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Unaishi na shemeji. Na wewe utakuwa na tabia kama za kwake.
Siwezi kuwa na tabia kama za kwake.
Kiukweli mimi nimechoka. Na lile niliofanyiwa juzi pale na shemeji. Wote wanajua, nikaenda nikawakusanya, nikawaambia 1 mpaka 100.
Nawe naye mbea.
Sio umbea, dada, shemeji amezidi. Na wewe unamfuga fuga. Wewe shemeji unamfuga na wewe unayataka.
Sio kama namfuga mdogo wangu. Mimi mwenyewe nimechoka, lakini sasa wewe haikustahili sasa.
Wewe ulivyoona vile utakiwa unitafute kama ndugu yako. Kwamba dada tukio lile imekuwaje? Ndio tunazungumza moja mbili tatu, tunapanga tunafanyaje. Alafu mwisho wa siku tukishapata majibu ya kwenda kuambia wazazi, tunaenda kuambia wazazi. Au tunafanyaje, lakini sio unatoka tu from nowhere naenda kuambia wazazi. Hapo mdogo wangu umekosea.
Ungekuwa ungefanyaje?
Ukutakiwa kwenda kulizungumza nyumbani. Ila sikiza kitu nikwambie kitu mdogo wangu. Uko sahihi kulalamika. Uko sahihi kwa yote hapa ninachokuambia. Leo kesho siku yoyote mtaniona nyumbani. Kwa sababu na mimi mwenyewe nimechoka. Unajua nimechoka? Mtaniona nyumbani kivyo vyote vile.
Bora iwe hivyo. Bora iwe hivyo.
Kama ataenda kushtaki, kama ataenda kufanyaje, ataninyonga, yani bora hata nipeleke mzoga nyumbani. Ila nimechoka.
Yaani bora iwe hivyo kuliko yale. Na mara nyingi wanakuambia ukicheza na mwizi na wewe utakuwa mwizi.
Ehe.
Sasa upo na shemeji. Jua iko siku utakuwa na tabia kama za shemeji.
Hicho nachokiongea ni serious kabisa, kwa sababu mimi nyumbani kwangu sio kwa kupita majirani.
Nikwambie.
Haya, mimi binadamu, siku ya siku linakuja linatokea, nani atanisaidia? Na nyie mko mbali.
Ndio sijui. Maana mimi nilikuwa najileta leta ndio hivyo tena.
Basi mdogo wangu, wala usinisuse dadako wala nini, ila mimi kesho na kesho kutwa mtaniona na ndugu zangu nyumbani.
Sikanyagi tena.
Nimeshachoka, naondoka.
Aisee shemeji. Shemeji mchoyo. Shemeji mchoyo yani amenifika hapa. Nendaga. Asije akaja huko akakutafuta sikuona. Jamii niende zangu.
Na hivi sijampikia. Atakuja hapo anze mara ugali sijui nini sijui nini, anataka kula muda wote peke yake. Karibu mume wangu. Karibu. Asante.
Hiyo nyama hiyo. Na umo kuna kilo 1.25. Tuko hawa?
Watatu.
Ya. Muona bwana?
Sawa sawa.
Umo pika yote usibakize. Tule wenyewe tutafune mpaka isionekana akija mtu kipande wa umempa. Hapo ndipo unanibatiza majina mara nchoyo, lakini mimi sio nchoyo, nalinda mboga nyumbani isiishe. Mmenielewa vizuri Enjo?
Hapo ndo nakuharibu.
Siharibu, nakupa mifumo ya kinifu. Mke wangu, mboga wagawigawi.
Haya bwana. Haya sawa.
Wewe kuna alokupa mboga karibuni hapa.
Haya baba, nieleweka.
Sawa. Ndani. Enjo.
Be?
Enjo.
Be?
Enjo. Kwani sufuria sina umepikia jana usiku chakula?
Eh.
Wakati naondoka asubuhi nilifunua. Ilikuwa hivi.
Ndio.
Nikafunua. Kulikuwa na ukoko. Uko wapi?
Nimekula.
Nimekula.
Eh.
Wangapi?
Si mimi na mtoto?
Wawili.
Ndio.
Ukoko ule? Mimi
Wewe kufanyaje?
nakula nini?
Wewe kokole uulize na wewe utakula nini?
Ukoko umejaa sufuria nzima, umekula na nani?
Wewe uko kwa kuja sufuria nzima mimi nitakula nitamaliza.
Umekula na nani ukoko?
Nimekula mimi na mtoto na hukujaa umo.
Mtoto gani wa kumaliza ukoko ulio kawepo humu? Eh? Ukoko umeiva vizuri, haujaungulia mke wangu najua kupika wali vizuri. Eh? Umeninyima ukoko ule?
Kwa hiyo umetoka ndani ya sufuria umeshupalia kabisa na mishipi yote umesimamishia hapo kwa ajili ya ukoko.
Enjo unanipanda kichwani.
Wewe hata miguuni sasa hivi nitakupanda.
Wewe unanikwea kichwani.
Kwa sababu wewe mwanaume wewe, unajua mimi tabia zako nimezichoka.
Mchoka.
Eh.
Kula peke yako unataka nikuwe na kuchekea nikija hapa, umekula. Si ndio? Ule ukoko ulio kawepo humu. Haushinda kugua kidogo ukagawa. Ukaniwekea sehemu.
Kwa hiyo pale ule ukoko ulio hapo hata kama ningemkokotea mtoto nikampa akala peke yake na asingeshiba.
Unakula vyote peke yako. Mke wangu unaharibu mifumo ya humu ndani. Mifumo ya chakula ifuatwe hapa ndani. Juzi amekuja ndugu yako Lilian hapa. Tupo kwenye mkeka tunakula. Hobo hobo nikakuuliza, kwa nini tupo nje? Watapita watu. Ama Lilian huyu.
Tena ishia hapo hapo. Hiyo mada mdogo wangu usinikumbushe. Sawa? Unajua kunikumbusha naniumiza sana. Wewe kumkataza kula mdogo wangu mimi wewe?
Hakupangiwa.
Akupangiwa kivipi?
Chakula kilikuwa hapo kwa sababu yetu.
Alichokikuta ndio kile kile itakiwa ale.
Hawezi kula.
Asile kwa sababu gani? Yaani wewe mwanaume wewe, mwanaume unajua umenikera sana.
Hakupangiwa kula. Hey. Kwa hiyo ugali utakayepikwa ule.
Kwa nini nisile?
Na ukoko wa humu umekula.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yako ukikaa hapa ni kula tu, kula tu.
Kwa hiyo nifanye nini? Umenitafutia kibarua cha kufanya? Sasa kwa taarifa yako, nyumbani kwangu mimi, familia nzima, hakuna hata mmoja anayekuhitaji wewe.
Sio kweli.
Ndio nakwambia hivi.
Nimekutana na kakako amenisalimia vile. Basi maji.
Lazima akusalimie, lakini ila zako wanazijua ila hawakupendi. Sasa sikiliza mume wangu, cha kufanya.
Cha kwao cha kwao.
Mimi nipe talaka.
Wewe baki peke yako ili wewe unakula.
Utaratibu mpya humu ndani. Mimi nimeumbwa kuoa. Kuacha mimi siwezi na sijawahi.
Kwa hiyo unajua kuoa tu za kulisha uwezi.
Sasa basi nikuelekeze. Kutakuwa na majiko haya. Mimi napika mwenyewe na wewe unapika mwenyewe. Pumbavu.
Sasa kwa taarifa yako sasa. Haya majiko mawili yataingia humu ndani. Wewe utapika na mimi nitapika na nitakula vyote.
Wewe mkombo kwa kwangu.
Mwangalie kwanza. Yaani mwanaume amesimama hapa kibiongo ametunisha namna hiyo unalilia ukoko.
Mimi ni nyima ukoko. Ukoko dunia.
Je?
Hamna.
Sasa mbona uko hivi?
Ha?
Mbona hivyo?
Hamna.
Unaumwa? Unanipa wasiwasi, inakuwaje? Mbona uko hivyo afu sio kawaida yako?
Karibu ndani.
Humu umeweka nini?
Ingia ndani.
Sasa mume wangu mbona anakataza?
Toa vyombo vingia ndani.
Mume wangu bwana, hebu toa tuone. Acha masiala. Mume wangu.
Walikuwa mwagika chini hapo.
Kwa hiyo sasa umemwagia chini ndio unaweka mfukoni?
Ha?
Mume wangu hapo umenishinda tabia. Hebu kwanza. Mume wangu si ugali, si ugali huu jamani, huu ugali mpaka unaweka mfukoni, huu ugali unaweka mfukoni wa nini huu? Unachukua ugali unaweka mfukoni. Eh? Wewe mume wangu wewe roho hii aina gani? Kwa nini unaendekeza kula namna hii?
Nilikuwa naenda kuziba pale.
Yaani unakuwa kama chizi hivi.
Nilikuwa naenda kuziba pale.
Hivi unajua unakuwa kama mwenda wazimu saizi. Wewe mume wangu wewe roho hii aina gani? Kwa nini unaendekeza kula namna hii?
Nilikuwa naenda kuziba pale.
Ulikuwa unaenda kuziba wapi wewe mtu mchoyo namna hiyo? Kwa hiyo unanificha hadi mimi chakula, si ndio? Ila
Nilikuwa naenda kuziba mnapofulia pale hapa.
ulikuwa unaenda kuziba wapi?
Maji hayaendi kwa utaratibu.
Kwa hiyo
Mimi ustaarabu tu wa moyoni. Mke wangu asichelewe kufua nikazibe.
kwenda kuziba ndio unaenda kuziba na ugali. Mwanaume mzima kabisa, mtu mzima, yani hivyo ulivyo wewe, sio kustahili kufanya mambo kama hayo. Eh? Yaani kwa muonekano wako wewe jinsi ulivyo, sio kufanya mambo kama hayo. Yaani wewe muda wote unakaa unawaza kula tu. Yaani kula tu, kula tu basi. Huna masuala mengine ya kufanya. Eh? Hapa nimechoka. Yaani hapa nimeshindwa mume wangu. Ninachotaka kukuambia hapa sasa hivi hapa. Naondoka.
Lakini mimi nilikuwa naziba.
Sawa, si ulikuwa unaziba? Na mimi naondoka na kuacha wewe endelee kuziba.
Nilikuwa nikazibe bomba. Enjo.
Hey! Sitaki njo.
Mimi nilikuwa naenda kuziba katika utaratibu wa kufua.
Hata kama unaenda kuziba nenda kazibe. Nenda kazibe. Ila mimi naondoka. Wewe nenda kazibe.
Enjo.
Nenda kazibe. Achana na mimi.
Uchoyo. Nani? Enjo.